Ya Singapore imeanza.
Mulisikia baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia?
Mama yangu.
Sambaratisha moyo.
Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii.
This week si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion.
Kasongo yeye.
Mama yangu.
Mlisikia hiyo story? Mmesikia? Mmesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Najua mimi nasumbuka sana na hawa Kenya. Unawaambia maneno unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tumeelewana.
Gen Z, Gen Z, Gen Z. Sasa mumeanza eti barabara za kuelekea Singapore. Viongozi wanakula. Nyinyi Gen Z, nyinyi watoto, mtatuua hapa online. Sasa hii imetokea wapi? President William Ruto anatuambia vizuri kwamba tunaelekea Singapore. Nyinyi mnamcheka. Mimi nilishawauliza siku ile watu tutakuwa tunaelekea Singapore, nyinyi mtabaki? Hamkunijibu. President William Ruto anawauliza vizuri kama mmesikia vile anawaelezea na nyinyi mnamchekelea. Because he has a plan and he has 5 trillion aside to start the plan. Na nyinyi mnamcheka, mnacheka, mnacheka, mnacheka. Anawauliza kama mmesikia na nyinyi mnamcheka. Sijui sasa mnasaidiana aje. Kazi yenu tu ni kucheka.
Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni.
President William Ruto ameelezea wazazi vizuri kwamba wapeleke watoto shuleni. Nyinyi mnasema eti amesema bila hata uniform, eti bila hata nini. Huu ni mpango wenye maybe anajua why anasema hivi. Watoto hawezi kuwa wanakaa nyumbani na wengine wanasoma. Nyinyi mkiambiwa vitu mnasema eti wajinga waliisha. Sasa wajinga waliisha aje? Na yeye ndio head of state. Atatuma watoto waende na yeye mwenyewe anajua vile what to do. He knows that kids cannot be in school without uniform and without necessities. So he has a plan. Nyinyi mnamchekelea eti mnasema eti wajinga waliisha. Mnafaa msikie maneno, mnafaa muheshimu watu, mnafaa muheshimu president. President ana mpango mzuri na ameelezea wazi kwamba wazazi wenye hawawezi lipa school fees na kununulia watoto wao uniform, ameambia chiefs, ameorder chiefs waende watoe hao watoto na watoto waende shuleni. Ana mpango why. Hata kama alikuwa anasema hawezi, hakuna free education, but this is not like free education. Ni yeye mwenyewe anajua maybe vile atawapanga. So nyinyi hamko hapa kuanza kucriticize president. President anajua what he is doing. Analala akifikiria mambo ya Kenya, akifikiria vile ataendelesha education, akifikiria vile atasaidia wazazi ndio watoto wasikwame. So msianze kumcheka mkicheka mkicheka. Hiyo hamna chochote chenye mtakuwa mnafanya, mtakuwa mnarudisha Kenya nyuma. This is what we need. If there's any parent who cannot afford school fees and necessity for their children or anything, uniform, this is the time now. The president has come out and anatuma chiefs to go mashinani awatafute na wapeleke shule. Si hiyo ni vizuri? President mgani kama huyu anaweza fanya hivyo? Unaona, huyu president anajali watoto, anajali maslahi ya wananchi, sio kumcheka. Nafaa mwache hiyo.
Minding our own business, yeah? And then your president comes and says that watoto waende shule bila kulipa school fees na bila uniform.
William Ruto, wajinga waliisha.
My lord, I wonder.
Wacha kuambia wanafunzi, wazazi washalipa school fees, wewe unatuma wengine waende wasome bure.
Mama yangu.
Hatutaki watoto wakule chakula ya mtu mwingine.
Why are you concerned about this? Why are you concerned about a president's statement? For him to say that, he knows what he's saying. Wewe Karinda, what do you have to offer? What do you have to offer? So unataka hao watoto wakae nyumbani? Unataka watoto wakae nyumbani?
That is why President Ruto ameintervene saying that chiefs should go and check if there is any child mwenye mzazi wake ameshindwa, awachukue awapeleke. Ako na mpango why amesema hivyo. Nyinyi hiyo inawasumbua. Sijui ni nini inawasumbua nyinyi. Hiyo inawasumbulia nini? President amesema ukweli kwamba anajua mpango na mwenyewe anajua. Nyinyi mnajiuliza eti so who is going to pay for this? Wewe unaweza nini? Ona vile umejipaka mwili unakaa kama cartoon. Umejipaka uso unakaa kama kandege, ka cartoon. Look at you. Who are you to criticize the president? You are so stupid girl. You need to respect president and whatever president says you need to follow. Sio kukaa hapo unaanza ku criticize president na we mama mwenye hujui mbele wala nyuma. What do you want? Do you want those kids to stay at home? So president kuambia chiefs waende wachukue wale watoto wenye wamekaa nyumbani wa juu ya school fees, mnaona ni mbaya, mna criticize. So mnataka aje? Wewe mwenye unasema wewe hujui ni nini, basi wewe una offer nini? Na wewe mama mwenye unajua ku criticize, we ni mtu umezaa, uko na watoto, you know very well how painful it is ukiona mtoto wako amekaa nyumbani, wewe unakuja criticize president kwa hapa online. We mama ni mjinga sana, unafaa uache hiyo tabia. Mwanzo wewe sio Gen Z. Stop it. You need to be advising Gen Z not to influence them.
Guy, anyway.
Mnafaa muachane na mambo ya huyu Gachagua. Huyu Gachagua ni mbaba wa ukabila, muachane na yeye kabisa. For the president to say kids should go to school, he knows. Hawezi tuma watoto na waende. Hiyo ni plan anafaa amejua. Huyu Gachagua anataka criticize everything. Ruto anaongea, Gachagua ana criticize. Amekuwa ni president wa pili. Anataka nini? Mnafaa muachane na yeye. President anajua hao watoto wameenda shule na anajua kila kitu, ana plan na ataambiwa everything na he will do what he is supposed to do. So you should not follow what Gachagua is saying. That Gachagua amesema watakula nini, that Gachagua amesema watavaa nini. Ye mwenyewe ako against ni ukabila mtupu ameweka kwa mdomo wake na chuki. Ndio mnataka kuambia hapa watu eti Gachagua, Gachagua, Gachagua. Can you stop? Stop calling this name. Na kama utakuwa kwa video yangu hapo ukinitajia Gachagua nitakutoa. I don't want to hear this man because these are people wanaeneza ukabila, wanataka watu wapigane kwa nchi, watu wauane. Usijaribu kucomment anything about Gachagua kwa video yangu. Ukijaribu nitakudelete. Tunafaa tueneze raha, tujupendane, tuongee na watu nini Kenya mzima. Gachagua kila mahali, mara wapi amekosana na watu, mara wapi, mara wapi. Kazi yake analalanga tu akiota Mount Kenya. Ni kama Mount Kenya ndio yeye ndiye anaiown.
Sikia. Najua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tunaelewana.
Anafikiria Mount Kenya peke yake ndio itampatia kura akuwe president. So for president to say this, anajua why. So can you please shut your mouth and respect the president? If you want to take your child, take. If you don't want to take your child, it's okay. Nyinyi maGen Z mtaenda muwasaidie.
Deni akuwe na school fees, akuwe hana school fees, akuwe ako na uniform, akuwe hana uniform, lazima aende shule, aende hata na nguo za civilian. Eh? Bila hata kama hana chakula, aende shule.
Kasongo yeye mobali nanga.
Eh? So Rigathi Gachagua ameuliza president, eh? Mwalimu yupi atakubali mwanafunzi akae kwa darasa na hajalipa school fees? Ina make sense. Huyo mwanafunzi atakula nini pale shuleni? Eh? Atakula nini? Eh? Haya, Ruto anasema ampeana 40 billion imeenda kwa mashule. Eh? Hapo hatuna evidence. Eh? Hatuna evidence, lakini sisi tunajua tu ni uongo. So Rigathi amesema hao wanafunzi wanaenda kula nini shuleni? Mwalimu yupi atakubali mwanafunzi akae bila uniform shuleni? Atajulikana aje kama ni mwanafunzi? Hmm? Na akipotea, waseme kuna mwanafunzi amepotea, waanze kutafuta mtu hana uniform. Itakuwa ngumu.
Kuna mtu nimesikia akiuliza Ruto anakujia nini Meru. First of all, kwa roho zetu tulitoa Ruto ni ukweli.
Mama yangu.
Lakini tusipochukua hii pesa yenye anatuletea itaenda kwa wale wetu wengine wa samaki.
Oh my God.
So chenye naweza advise watu, tokeeni tukule hiyo pesa vizuri. Hiyo ni tax yetu manzi. Yenye inabaki apeleke 2027 na tumuimbie, tuseme Ngai agocwo, tumuimbie. 2027 tutapigia mwenye tunataka kura.
Guy, anyway.
So msikae nyumbani, msipochukua hiyo pesa itaenda na watu wengine bana. Tokeeni tukule hiyo pesa, tumuimbie. Akitoka Meru tubaki tuseme one term kawaida.
Hii one term Ruto must go nini nini, si sera, tafuteni sera. Mkuje muambie hao wananchi ile kazi mimi ninafanya ni vipi mtafanya zaidi.
Mama yangu.
Lakini kama hamuna mtakipata.
Kasongo yeye.
Mdomo mrefu Raila alimshinda kwa mbali.